Ni ndugu yenu Paul Mahui Mwesongo, meneja wa shamba la Mutafarm kutoka Kilosa, Morogoro. Niwakaribisha kwa siku nyingine leo. Tuko tena mahali hapa shambani na leo tumekuja kuwaonyesha kitu kingine kipya ambacho tumekianzisha shambani. Tulisema wiki chache zilizopita pale kwamba tumejiongeza kidogo, tumeweka na ng'ombe. Lakini hawa ng'ombe ambao tunafuga ni ng'ombe wa maziwa, ng'ombe kwa ajili ya maziwa. Na kwa sababu unaweza pia kule ukawachunga kutokana na eneo letu tulilokuwa nalo hapa, tuna heka za kutosha, lakini pia kipindi kama hichi cha kiangazi kunakuwa na shida ya majani. Kwa hiyo lazima tunasema pia unapokuwa hata ni mfanyakazi lazima uweke akiba. Kwa hawa nao pia ng'ombe na vitu kama hivi, kwa maana ya ufugaji, lazima pia uwe na akiba. Kwa ng'ombe lazima ujue kwamba kiangazi kikija, ng'ombe wangu watakula nini na watakula wapi. Kwa sababu hiyo tumekuja leo kuwaonyesha kwamba tumeanza kufanya kutafuta namna ya kupanda magugu kwenye shamba letu. Na kwa kuanzia tumeanza kuweka mbegu. Tunategemea kuanza kupanda shamba mwezi wa 10 kwenye zile mvua za vuli zitakapokuwa zinaanza. Lakini kwa sasa tumeanza kuweka mbegu. Kwa hili eneo ndio kitalu ambacho tumeweka mbegu. Tumeshaotesha hapa mbegu na tunamwagilia, na kama tumesema sasa hivi tuna maji ya kutosha sana shambani kwetu, kwa hiyo tunamwagilia, na baada ya haya magugu kukua tutayachukua hapa ili tuyasambaze kwenye eneo ambalo tunahitaji kupanda. Kwa hiyo haya majani au haya magugu tutakuwa tunayavuna, tunahifadhi kwa ajili ya chakula cha ng'ombe. Kwa hata wakati wa kiangazi, sisi tutakuwa tuna chakula cha kutosha kabisa kwa ajili ya kuwapa ng'ombe wetu wakala na wakalizika. Lakini hata kwenye kuku pia tutapanda zile mboga ambazo kuku wanatakiwa pia wawe wanapata. Kwa kupitia kilimo hichi ambacho tumeanza kwa ajili ya kutafuta mazao ambayo atakuwa ni rafiki kwa mifugo yetu, kama tumeanza na magugu, lakini tutaweka bustani kwa ajili ya michicha, kwa ajili ya mboga mboga ambayo pia itakuwa inasaidia kuwapa kuku wetu. Kwa hiyo mimi niseme kama unalo eneo la kutosha, sisi ambao tuko nje ya mji, tuko shambani, ni vizuri kuweka maandalizi pia kwa ajili ya mambo kama haya, kuhifadhi, kupanda magugu, kupanda kuwa na bustani za mboga mboga itasaidia sana. Baada ya kwenda kununua michicha 10,000, 20,000 kwa ajili ya kuwapa kuku, ukawa na chuma shambani na unalisha kwenye kuku. Lakini pia faida nyingine, utapata lishe wewe mwenyewe shambani. Faida nyingine, unaweza kupanda na migomba, ukivuna ndizi zile unaweza pia ukala. Kwa kuna faida nyingi, lakini hii yote lazima uwe na maji. Kwa hiyo maji ni muhimu, ambao sisi tunashukuru maji tumeshayapata. Kwa hiyo tuna uwanda mpana wa kufanya mambo mengine mengine mengi. Kipindi kile tulikuwa tunabanwa kwa ajili ya upatikanaji wa maji. Maji yalikuwa kidogo tunapata kwa tabu na ilikuwa inatufanya kwamba tusifanye vitu vingi zaidi. Ila kwa sasa tunamshukuru Mungu tuna maji ya kutosha shambani, hivyo ndio yanayotupa hizi namna za kufanya kwa zaidi. Kwa baada ya muda hapa tumeshapanda, tuna kama siku 5 hivi tangu tupande. Lakini naamini baada ya wiki 2 hapa utakuta magugu yote yameshaanza kuchipua. Kwa hiyo yote yameshachipua, tutamwagilia, yakishafikia level fulani tutatoa kwa ajili ya mbegu. Tuwashukuru tena na tuendelee kuwaomba kuendelea kutufuatilia kwenye kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Karibuni tena Mutafarm. Bye bye.